Historia ya Kanisa la Kikristo sehemu ya tatu. Kanoni ya Biblia. Kanoni ya Biblia ni seti ya vitabu ambavyo Wakristo wote huamini kuwa vimevuviwa na Mungu na ndivyo leo vinaunda Biblia. Ingawa kanisa la awali lilitumia Agano la Kale kwa mujibu wa kanoni ya Septuagint ya Kigiriki, mitume hawakuacha kitabu kingine kilichojulikana kama seti mpya ya maandiko, yaani Agano Jipya, isipokuwa tu Agano Jipya lilikuja kuendelezwa baadaye. Maandiko yaliyochangiwa na mitume yalitumika miongoni mwa Wakristo wa awali. Nyaraka za Paulo zilikusanywa kwa pamoja na kutumika mwishoni mwa karne ya kwanza. Mapema mwanzoni mwa karne ya pili, Justinian mfiadini alitangaza Injili nne ambazo zilithaminiwa sana. Kanoni ya Injili nne, yaani the Tetramorph, zilitangazwa wakati wa Irenaeus ambaye alizitumia moja kwa moja. Mapema mwanzoni mwa karne ya tatu, Origen alivitumia vitabu vyote 27 kama vilivyo katika Agano Jipya, ingawa bado kulikuwepo na mgogoro juu ya kitabu cha Waebrania, Yakobo, Petro wa pili, Yohana wa pili na Yohana wa tatu, Yohana na Ufunuo kuingizwa katika kanoni kama vitabu vilivyovuviwa. Hadi kufikia mwaka 200 AD, Muratorian Fragment ilionyesha kuwa kulikuwepo na seti ya maandiko ya Wakristo ambayo yalifanana sana na kile kinachoitwa Agano Jipya leo. Hata hivyo, kufikia katikati ya karne ya pili, maandiko ya msingi ya mitume yalikuwa yakikubalika miongoni karibu kwa Wakristo wote. Katika Pasaka ya mwaka 367 AD, Askofu Atanasi wa Alexandria alitangaza orodha ya vitabu ambavyo vilifanana na vile vya kanoni ya Agano Jipya, na alitumia neno canonized au kanonizomena kuvihalalisha kama vitabu vilivyovuviwa. Mnamo mwaka 393 AD, African Synod of Hippo ilipitisha na kuthibitisha Agano Jipya kama ilivyo leo pamoja na vitabu vya Septuagint, uamuzi ambao ulirudiwa katika mtaguso mkuu wa Carthage mnamo mwaka 397 na 419 baada ya kuzaliwa Yesu Kristo. Mikutano hii ilifanyika chini ya mamlaka ya Mtakatifu Augustine ambaye alitangaza kuwa mjadala wa kanoni umefungwa rasmi. Tume ya Damascus ya Latin Vulgate Edition of the Bible ya mwaka 383 ilikuwa ni ya kwanza kutangaza kanoni huko Magharibi. Mnamo mwaka 405 Papa Innocent alituma orodha ya vitabu vitakatifu kwa Askofu Gallic Experasius wa Toulouse. Hivyo kufikia karne ya nne kulipatikana mwafaka huko Magharibi kuhusiana na kanoni ya Agano Jipya kama tunavyoisoma leo. Kufikia karne ya tano huko Mashariki pia walifikia mwafaka wa kuikubali kanoni ya Agano Jipya kwa kukubali kitabu cha Ufunuo. Walakini makubaliano kamili ya kanoni hayakufikiwa rasmi hadi kwenye mtaguso mkuu wa Trenti wa Kanisa Katoliki wa mwaka 1546, lakini pia kwa kanisa la Anglikana article ya 38 ya mwaka 1563 na kanisa la Westminster Confession of Faith ya Calvinism ya mwaka 1647 na Synod ya Jerusalem ya mwaka 1672 kwa Greek Orthodox. Mpaka hapa tulikofikia, tunaendelea kujifunza historia ya kanisa la Kikristo, jinsi ambavyo lilianza, Na kwamba Ukristo bila maandiko matakatifu hauwezi kusimama. Na hivyo sasa tunaona jinsi ambavyo vitabu vilikusanywa, kwamba walianza kuvikusanya vitabu vyote, na kama jinsi tunavyojua kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna shida sana kwa Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale mpaka kufikia kukusanywa kwa vitabu vile vya Septuagint ambavyo viliandikwa na watu 72 ilichukua muda kama jinsi tulivyoona kwa kanisa la awali sasa kukusanya maandiko yote ya vitabu vya Injili, nyaraka za mitume na kuvikubali, kuviingiza katika kanoni na kukubali vimevuviwa. Kwa hiyo hatua hii ilifanywa kama jinsi mnavyoweza kuona na maaskofu kwa mikutano kadha wa kadha na kukubaliana kwa madhehebu yote ambayo kwa wakati huo yalikuwa yameshapatikana, kama jinsi unavyoweza kuona Anglican nao walitoa mwaka wao, lakini Westminster Confession nao walitoa mwaka wao, lakini pia Katholiki walitoa mwaka wao. Kwa hiyo walifika mahali wakakubaliana kwamba hivi vitabu 66 ni vitabu vilivyovuviwa, ukichukua vile vya Agano la Kale pamoja na Agano Jipya. Na mwafaka ulivyofikiwa kukawa sasa hakuna tena mgogoro, isipokuwa baadaye sasa tunakuja kupata tena vitabu vingine ambavyo vinaitwa Apocrypha. Apocrypha iliingiaje sasa? Na sasa tukaanza kuwa tena na vitabu ambavyo vinaitwa ni vitabu vya kanoni 66, lakini pia ukienda kwa makanisa ya Orthodox, Roman Catholic na wengineo, wale wa makanisa ya liturujia wana vitabu 73. Viliingiaje hapa? Hilo litakuwa ni somo la kesho. Endelea kufuatana na mimi mtumishi wako Mchungaji Julius Temba tunapoendelea kuchambua historia hii ya Ukristo na kuona yaliyojiri mpaka migawanyiko ambayo tunakuwa nayo hivi leo. Nakumbuka somo hili halijakusudia kufanya kitu chochote ila kutoa tu elimu ya jinsi Ukristo ulivyoanza na jinsi ambavyo uligawanyika katika imani tofauti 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 na madhehebu yake, ili kwamba tuwe tunaelewa mwanzo mpaka mwisho wa haya mambo yalivyotokea, tuwe tunaujua Ukristo wetu ambao tunakwenda nao, tusiwe gizani. Kwa hiyo tumekusudia kwa muda wa siku hizi tutakazokuwa hapa katika eneo hili kushuhudia, ili kwamba kila mmoja aweze kuielewa Biblia yake. Mpaka wakati tutakapoonana kesho, ninakuaga kwa neema ya Mungu. Bye bye.